Bwana, sasa hivi mastaa wa kike wa Bongo Movie ndio ambao wanaibeba fashion hapa Bongo. Yaani ukizungumzia top 5 ya mastaa wa kike ambao wanavaa na wanapendeza sana hapa Bongo, basi hiyo top 5 itashikiliwa na wasanii wa Bongo Movie. And of course leo nataka tuangalie namna ambavyo hao mastaa wanavaa, namna ambavyo wanapendeza kwenye fashion zao tofauti tofauti. Na hapa tunaanza kumtazama Mulk, wengi wanamfahamu kama Femi, ambaye amecheza Jua Kali, lakini pia sasa hivi yupo kwenye tamthilia mpya ya Bunji. Humo ndani yupo na Isarito, na watu wengi wanadhani kwamba Mulki na Isarito wapo kwenye mahusiano kutokana na ukaribu wao umekuwa mkubwa sana. Sasa ukimzungumzia Mulki unazungumzia miongoni mwa mastaa wa kike ambao sasa hivi fashion wameiweka kama kipaumbele sana, namna ambavyo anavaa. Nimeona anatokea kwenye event tofauti tofauti, na mfano tu wa hizo event ni ile baby shower ya Mario pamoja na Paula. And of course miongoni mwa mastaa wa kike ambao walitajwa kama wamependeza sana, jina la Mulki lilitokea, na yeye alikuwa kwenye top 3, na hapo aliwekwa Aunty Ezekiel, aliwekwa Kajala na akawekwa na yeye Mulk. So unaweza kaona ni namna gani Mulk amekuja kuivamia fashion na fashion imeanza kumkubali. And of course sasa hivi anazungumziwa sana miongoni mwa watoto wa kike ambao wanapendeza sana waliopo kwenye tasnia ya uigizaji, yani Bongo Movies, ndio. So hapo tumeanza kumtazama Mulk, wengi wanamfahamu kama Femi baada ya kumuona kwenye tamthilia ya Jua Kali. Sasa hivi yupo kwenye Bunji huku anaendelea kufanya vizuri sana. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama, wengi wanamfahamu sasa hivi, huyu anaitwa Zailisa, na Zailisa since ameingia kwenye mahusiano na El Bugatti, namzungumzia Haji Manara, quality yake imeongezeka, yani ubora umekuwa mara mbili zaidi vile ambavyo alikuwa mara ya kwanza alivyokuwa na Dulla Makabila na tulivyokuwa tunamuona tu kawaida kwenye movie na vitu kama hivyo. So sasa hivi pia ameingia kwenye fashion. Unajua watu inatakiwa wajue kutofautisha. Kuna kuvaa unapendeza, lakini kuna kuvaa unavaa fashion, yani unaonekana unavaa nguo ambazo zinaweza zikapendwa na watu wengine, si ndio? So Zailisa ni miongoni mwa hawa watu, na kama utakuwa umesahau basi nikukumbushe tu yale matukio mawili ambayo yalitokea mwaka jana. And of course tukio la kwanza lilikuwa ni tukio la kufunga ndoa na Haji Manara, lakini pia tukio la pili ilikuwa ni ile The Royal and Engagement Party ambayo ilikuwa ya kwanza, then baadaye ikafuatia ndoa. So kule alifunika sana kwenye mavazi, na hapo ndipo ambapo watu walianza kumzingatia Zailisa, namna ambavyo anavaa, namna ambavyo alikuwa anapendeza na vitu kama hizo. So sasa hivi anaendelea kulidhihirisha hilo kwamba yeye ni mkali wa fashion, yani anaendelea kulidhihirisha kabisa. Moja kati ya picha ambayo mimi imenivutia sana sasa hivi, Albogati anapendeza na anakuwa mtu wa fashion kwa sababu Zailisa yupo. Unaona hii picha, vazi ambalo amelivaa Zailisa, yani sio vazi la kawaida, ni vazi fulani hivi ambalo linavaliwa kwenye maonyesho fashion na vitu kama hivyo, na sio kila mtu inaweza likamkaa hilo vazi. So you can see namna ambavyo bidada anapendeza na anaonekana vizuri kabisa kwenye hayo mavazi na fashion zake, si ndio? So hapa tumeanza kumtazama Zailisa ambaye ni wa pili baada ya kumtazama Mulki. Tuangalie nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama pia Lisa Actress, miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye tamthilia ya Jua Kali. And of course Lisa Actress sasa hivi kama fashion ameanza kuizingatia sana, tofauti na temu ya nyuma kidogo. Lisa sasa hivi ukipita kwenye peji yake utaona ya anauza nguo kabisa. Sasa hivi bwana amekuwa ni mtu wa kubadilisha size za nywele muda wote. Makeup ambazo anazipaka ni expensive sana, you can see. And of course moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha sana ni namna ambavyo alivaa kwenye event ya Mario, nazungumzia ile baby shower.
ya Marioo na Paula. Hivi ndivyo ambavyo Lisa actress alivaa, muonekano fulani hivi na gauni fulani hivi ambalo tunaona wanavaa wakina Rihanna, wanavaa wakina Beyonce, magauni ambayo yanakuwa kama yana kipepeo fulani hivi, lakini kwake hakijaonekana sana kwa kuwa kimekuwa cha kawaida, lakini ni gauni ambalo limemwaga chini, then ni fupi, and of course huwezi kulivaa tu hili gauni kama wewe sio mtu wa fashion, lazima utaona jau hivi kulivaa. So yeye alilivaa na lilimkaa vizuri kabisa. Unajua Lisa ni mfupi eh? So na ufupi wake ambao nao ndio ulimfanya azidi kupendeza na hilo gauni ambalo alilivaa. Unajua kuna nguo ambazo ni special kwa watu wafupi na hii ni miongoni mwa hizo nguo ambazo nazizungumzia hapo, si ndio? So huyu ni Lisa Actress pia ambaye ni mwigizaji anayepatikana kwenye tamthilia ya Jua Kali, na yeye anafanya vizuri sana. Ameingia kwenye hii list yetu siku ya leo. Tuangalie nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Elizabeth Michael Lulu. Of course ameingia kwenye list yetu na sasa hivi Lulu ameingia kwenye tamthilia ya Jua Kali. Kule ndiko ambako amejipata, si ndio? Anacheza kama Maria, nafasi ambayo alikuwa anaicheza Mimi Mars baada ya kupata majanga na nini, hiyo ndo amekuja kushikilia hiyo nafasi. Sasa Elizabeth Michael Lulu yeye ni wa kitambo kidogo, na sasa hivi fashion anaoivaa ni fashion fulani vya kikubwa na ya kiutu uzima sana. Unaweza ukaona nguo ambazo anazivaa ni nguo fulani hivi ambazo zinashonwa kawaida sana, lakini unaweza ukaenjoy namna ambavyo zinaonekana, na sijui kwa sababu gani, labda yeye ni mfupi ndio maana zinamtoa sana. Yani hayo mavazi huwaga yanamkaa na yanaonekana vizuri kabisa kwenye mwili wake. I like namna ambavyo Elizabeth Michael Lulu anavaa na anapendeza pia. So Lulu kaingia kwenye list yetu, na kama wiki moja hivi nyuma ilikuwa birthday yake na ilikuwa noma sana. Nilipenda namna ambavyo mambo yalifanyika, and of course sasa hivi anaendelea kufanya vizuri kwenye tamthilia ya Jua Kali. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Lulu Diva, ndio ambaye anatufungia panzia la mastaa wa kike wa Bongo Movie ambao wameivamia fashion na sasa hivi wanavaa sana, yani wanavaa kupindukia, si ndio? So ukimtazama Lulu Diva unaweza kuona ana experience kidogo kwenye masuala ya fashion, kwa sababu yeye ameimba, amecheza sana kwenye muziki. So wasanii wa kike ambao wanafanya music, hivi vitu kwao ni vitu vya kawaida sana kuvaa na kupendeza. So imekuwa kama kitu fulani hivi kigeni kwa wasanii wa Bongo Movie, kwa sababu wao waga wanakuwaga busy sana kwenye kuigiza. So kwa upande wa Lulu Diva pia yeye ana style zake tofauti tofauti, na urefu wake waga unambeba kwenye vazi lolote lile ambalo atalivaa. Lulu hana baya, na ndio ambaye ametufungia list yetu siku ya leo. Kwa hao mastaa ambao tumewatazama hapo, unaweza ukaniandikia kwenye sehemu ya comment ni star yupi ambaye umeenjoy kumuona namna ambavyo ameanza kupendeza na kuizingatia fashion kati ya hao mastaa ambao nimekuletea list yao siku ya leo. Let me know on comment section uweze kuniandikia, and make sure subscribe na turn on alarm notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapo ili kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena.